Mgomo wa madereva uliokuwa ukifukuta chini kwa chini umezimwa kabisa baada ya serikali kusajili rasmi chama cha madereva TADWU, ikiwa ni pamoja na kuwalazimisha waajiri kutoa mikataba bora kwa madereva kwa mujibu wa sheria za kazi. Akizungumza leo kwenye hoteli ya Rombo Green View wakati wa kukabidhi nyaraka hizo halali kwa TADWU, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda anasema.
Leo hii kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunaingia kwenye mkataba wa kisasa, mkataba wa kihistoria, mkataba ambao unatambua mpaka haki za likizo ya uzazi. Ukienda likizo unatambulika huko likizo. Ni heshima kubwa sana ambayo tumeipigania na tumeipata. Sio ukienda likizo ndio kibarua kimota.
Makonda amesema mkataba huo wa madereva umeweka wazi kwamba dereva anatakiwa kufanya kazi kwa saa 8 na kama kukitokea jambo lolote ataongezewa saa 3 zitakazolipwa kama malipo ya ziada.
Nyinyi mnaingia kwenye historia ya mapinduzi, mapinduzi yanayoleta mabadiliko ya kutoka kwenye kipato cha chini kwenda kwenye kipato cha kati. Ni sekta au ni kundi ambalo lilikuwa limesahaulika kwa miaka mingi sana. Mlichokifanya ndicho kitakachokuja kuleta heshima na historia njema katika familia zenu. Lakini sambamba na pongezi kwa madereva wote nchini Tanzania, ninaomba niendelee kuwapongeza viongozi kuanzia mwenyekiti mpaka na kamati nzima iliyokuwa inakaa usiku na mchana kutafuta haki na mustakabali wa Watanzania kupitia madereva hawa.
Sambamba na hilo, Makonda ametoa tahadhari kwa madereva wote nchini kutumia vyema haki yao ya kikatiba kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa kuwachagua viongozi waadilifu na watakaojali maslahi ya taifa kwanza badala ya kuivuruga nchi.
Kwa sababu kwa mfano, rais akiwa ni fisadi, lazima atafute watu chini yake mafisadi wamsaidie kutengeneza mfumo wake mzuri wa kufisadi nchi. Hauwezi kukuta rais mwadilifu anatafuta watu wezi kwenye madaraka yake, hapana. Inakwenda hivyo hivyo, lazima mkuu wa mkoa naye awe sehemu ya ufisadi, ili akimpigia mkuu wa mkoa, bana, ninaona kuna kampuni fulani nataka uipe tenda fulani, na yeye mkuu wa mkoa lazima atafute wakuu wa wilaya wafisadi wenzake, ili naye wamsaidie na kutekeleza maelekezo anayoyatoa. Mwisho wa siku tutapata watendaji wa kata nao ni mafisadi.
Kuhusu makundi ya waliochukua fomu za kuwania urais CCM, Makonda anasema.
Kundi la kwanza ni wale wanaotafuta kujulikana, lakini liko kundi la tatu linaloamini huu ndio wakati wetu, tukikosa wakati huu hatuna wakati
mwingine.
Lakini wako wanaopambana, kundi la nne, wakifikiri wakichukua fomu ya urais watapata nguvu ya kukaa kwenye meza ya majadiliano ya yule atakayepitishwa na chama ili nao wawemo kwenye serikali ijayo. Lakini liko kundi la tano ambalo hili kundi haliwazi urais wa 2015, linawaza urais wa 2025.
Aidha, ametoa wito kwa madereva wote nchini kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili waweze kuitumia vyema haki yao ya kupiga kura kwenye uchaguzi ujao.
Tunapoelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ndugu zangu madereva, tuhakikishe tunajiandikisha wote katika daftari la kupiga kura. Hiyo ni muhimu sana. Na siku ya kupiga kura tutawataarifu ndugu zetu wa Tanzania, jamani, hii ni siku ya uchaguzi. Kama ni lazima sana, tunaamkia kwenye kituo, tunaenda kupiga kura, tunarejea kuja kuendesha. Usiendeshe gari kabla haujapiga kura. Tunataka serikali Tutakayoiweka madarakani 2015 iwe ni serikali ya uadilifu ambao ukiwaeleza ya matatizo ulionayo anaona mpaka mazingira unayoyapitia.
Wakizungumza kuhusu hisia zao baada ya kukabidhiwa hati ya usajili wa chama na mfano wa mkataba kati ya dereva na mwajiri, madereva hao wanasema.
Tulikuwa na vyama vya mabasi, tulikuwa na vyama vya malori, tulikuwa na vyama vya daladala, lakini leo tuna chama cha wafanyakazi madereva Tanzania. Kwa hiyo hii ni hatua ya kujivunia, na nadhani sasa kilichobaki ni kujadili kati yetu sisi na serikali kuhusiana na swala la kuboreshwa kwa mishahara. Kwa hiyo nadhani kufikia hatua hii sisi tutakuwa tumefarijika sana, na tunawashukuruni pia hata nyinyi waandishi wa habari kwamba changamoto tulizokuwa tukizileta mlitusaidia pia kuhamasisha serikali kutusikiliza.
Nimefurahia kusikia kwamba tunataka tufanye kazi masaa 8. Nashukuru serikali kwa kutuelewa ili tufanye kazi kwa mkataba ili tunapata haki zetu safi.
Kwa jina naitwa Tumaini Elias Mwazembe, ni dereva wa basi Ubungo Terminal. Kwa kweli sisi tumefurahi kwa ujio wa Mheshimiwa Paul Makonda. Sisi kama madereva tunapenda kutoa shukrani kwa serikali kwa ujumla, viongozi wote waliopigania mpaka tulipofikia kwa hapa. Tunashukuru kwa Watanzania kwa kutuvumilia kwa adha zote zilizotokea za usafiri kwa hapa na hapa, baadhi ya migomo, lakini kwa sasa tumefikia hatua tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusikia kilio chetu.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu sasa hivi chama chetu kimeshapewa meno. Maana yake ni kwamba hiki chama chetu sasa hivi hawa waajiri ile hali yao ya unyonyaji inakwenda kukoma. Maana yake sasa hivi hiki chama kitakuwa na uwezo wa kwenda kukagua huko kwenye mayadi mikataba ya madereva na kuhakikisha dereva anapata haki zake za msingi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.